Moja kati ya trending ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma kutoka kitaa cha Instagram na social media zote ni kauli ambayo ameisema rapper kutoka kitaa kile pale cha Marekani. Hapa namzungumzia bidada Nicki Minaj. Yeah, akiwa female rapper wa kwanza kabisa kusimama katika jumuiya ya mataifa, yani United Nations. Nicki Minaj ametoa shukrani kwa Rais Donald Trump. Pia katika mazungumzo yake Nicki Minaj alieleza haja ya hatua za haraka dhidi ya mauaji ya kikatili yanayoendelea nchini Nigeria, huku akisisitiza mshikamano na uhuru wa kidini kama ilivyo kwa raia wa Marekani. Embu itazame hii hapa video.
I would like to thank President Trump for prioritizing this issue and for his leadership on the global stage in calling for urgent action to defend Christians in Nigeria, to combat extremism, and to bring a stop to violence against those who simply want to exercise their natural right to freedom of religion or belief.
Haya yanakuja baada ya Rais Donald Trump kutoa mtazamo wake kuhusiana na kile kinachoendelea pale nchini Nigeria. Kwa kupitia mitandao ya kijamii, Trump alinukuliwa akisema kuwa Wakristo wanaouawa nchini Nigeria wanauawa kwa sababu ya imani zao, jambo ambalo lilisababisha mtafaruku mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi katika hili ambalo linaendelea muda huu hapa? Check comment yako hapo chini, then tutapita nayo katika episode hapo inafuata. Mimi naitwa Kelvin K, your daddy, father of six babies. This is WHO ya Kasako Media. Pua.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.